Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia COSTECH imefanya mkutano na wahariri wa vyombo vya habari tarehe 5 ya mwezi wa 6 mwaka 2023 jijini Dar es Salaam kwa lengo la kuendelea kutangaza kongamano la 8 la kitaifa la sayansi, teknolojia na ubunifu stice linalotarajiwa kufanyika kuanzia Juni 14 hadi 16 mwaka 2023. Akizungumza katika mkutano huo, mkurugenzi mkuu wa COSTECH Dr. Amos Nungu ameelezea umuhimu wa kongamano la stice, lakini pia ameelezea fursa ambazo zinapatikana katika kongamano hilo.
Sisi tunakusudia kuwa na hili kongamano la kitaifa na kimataifa ambalo ni la 8. Kwa hiyo hili kongamano tumelitengeneza, kikubwa ni kuleta wadau pamoja, wadau wote, tukianza serikali yenyewe, viongozi wetu, watunga sera hao, wafanya maamuzi, lakini watafiti na wabunifu. Sasa tunasema ni sayansi, teknolojia na ubunifu, lakini na wananchi wa kawaida. Kwa nini tunafanya hivyo? Tunaangalia mambo manne tunakusudia kuyafanya. Kwanza ni fursa kwa serikali yenyewe kutumia hili jukwaa kuhabarisha watafiti hawa, wabunifu na wananchi kuhusiana na nini serikali inafanya, nini mipango yake inapokuja kwenye swala la utafiti, sayansi, teknolojia na ubunifu. Kwa hiyo hiyo ya kwanza ni platform, lakini pia ni fursa kwa serikali, watunga sera kupata taarifa, sababu tunaposema tufanye nini, tufanye maamuzi ambayo yanaendana na takwimu zilizopo, informed decision making au evidence based. Sasa hawa ndo ni fursa hii kwamba watafiti kuja kuiambia serikali, kwa maana ya kwamba tumefanya utafiti maeneo haya na haya na haya, tunadhani maamuzi yenu mnapokwenda kufanya maamuzi, angalieni taarifa hizi. Kwa hiyo pia ni fursa, kwa nimesema kwamba ni moja katika nyingi. Kwa hiyo ya pili kwamba serikali inapata nafasi pia kuwasikiza watafiti wetu kuhusiana na wanapokwenda kufanya maamuzi yao, lakini pia watafiti na wabunifu kukutana wenzao, kwa sababu kuna mtafiti anafanya utafiti yuko SUA, mwingine yuko UD. Inawezekana wana network yao, inawezekana hawana, lakini pale anapokuja mtafiti wa SUA kufanya wasilisho, huyu mwingine wa UD wa Muhimbili anasikiliza na kusema okay, kitu fulani kinakwenda hivi na kutoa ushauri. Kwa hiyo pia wanapata fursa ya kukutana pamoja watafiti wenyewe na kubadilishana uzoefu wao. Pia tunatoa fursa kwa watafiti na ubunifu wetu kuonyesha zile matokeo ya tafiti na bunifu. Kwa hiyo kama tulivyoweza kama ni siku tatu kuanzia tarehe 14 mpaka 16, lakini kubwa ni fursa ya kukutana na kubadilishana.
Sambamba na hayo, mkurugenzi mkuu wa COSTECH Dr. Nungu amesema katika kongamano hilo kutakuwa na mada mbalimbali ikiwemo mada ya sayansi na teknolojia ya ubunifu na mchango wake katika jamii.
Mada kuu katika hili kongamano tunasema ni kuangalia kuhusu na mfumo wa sayansi, teknolojia na ubunifu. Mfumo wetu ukoje na mchango wake ukoje katika masuala ya kijamii na uchumi hapa nchini. Kwa hiyo ndio mada kuu kwamba mfumo wetu wa sayansi, teknolojia na ubunifu na mchango wake kijamii na kiuchumi. Sasa kusudi tuweze kuchambua na kujadili vizuri, kwa tumekuwa na sehemu tano, mada zile ndogo ndogo. Moja ndio kama nimesema, tunaangalia utayari wa nchi yetu kukabiliana na haya mabadiliko ya nne ya viwanda, sababu kila ukiamka unasikia vitu mbalimbali vinaongelewa, blockchain, cryptocurrency na vingine. Tumesema tuna mjadala wa pamoja. Kwa hiyo tuna watu ambao wanaishi, watu ambao wametafiti huko, watu habarishe, na sisi watumiaji tuwaambie tunatumiaje sasa hivi. Kuna uoga unasemwa, je, ni kweli sio kweli? Kwa hiyo mada moja hapo itakuwa inahusiana na hiyo kwamba hayo mabadiliko ya nne ya viwanda.
Lakini pia tunaangalia hii sayansi pamoja na ubunifu na uchumi wa kijani, kwa sababu sasa tunaangalia kuna hii mabadiliko ya tabia nchi hapo, tunaona hizi mvua zinakuja wakati mwingine kwamba sio msimu wake na vitu kama hivyo. Sasa tupate pia kuwasikia, kuwa na mijadala kwenye hiyo sayansi, teknolojia na ubunifu inaendanaje na huo uchumi wa kijani. Kutakuwa na mada ambayo inaongelea ubunifu kwa maendeleo ya watu, kwa sababu tumekuwa na bunifu nyingi. Serikali ina ile MAKISATU, mashindano ya kitaifa ya sayansi, teknolojia na ubunifu, ambayo kama mnakumbuka tumeshafanya mara kadhaa, lakini mwaka huu tulisema tusifanye mapya ila tufanye reflection kule Dodoma, na ilikuwa nzuri sana. Sasa hapa tunaangalia katika upana wake ubunifu na maendeleo ya watu. Kwa hiyo kutakuwa na pande mbili, kuna mijadala, kutakuwa na maonyesho ya hizo bunifu chache ambazo tunadhani hizi hapa zinakwenda kwenye hiyo maendeleo ya watu. Lakini mjadala sana, kwa sababu kubadilishana uzoefu na kupokea pia mrejesho, tufanyeje kusudi kweli haya maendeleo ya watu yapatikane kupitia hizo bunifu ambazo zipo. Na mwisho tunaangalia mchango wa maarifa asilia. Wote tunafahamu kwa mfano hiki kipindi cha Uviko, kabla ya kuja hizi chanjo, nafikiri sehemu kubwa tulitumia maarifa asilia katika kujitibu na kupambana na Uviko. Sasa tuna uzoefu wa kutosha, kuna wataalamu ambao wameipackage nisemeje, kisayansi pia ikoje. Kwa hiyo tuweze kubadilishana mawazo na uzoefu, tuone pia hata maarifa asilia tunawezaje kuendelea kuyafundisha na kuyaishi, kwa sababu tunapokwenda hizi za kisasa, lakini pia kule Manuremango vijijini kule ndani ndani hizi chanjo hazijafika bado, lakini watu wanaishi. Sasa kesho yetu ikoje kama nchi? Kwa hiyo tuone watafiti wetu wanawezaje pia kusaidia kulinda haya maarifa asilia tuweze kuyatambua. Kwa hiyo kuna wataalamu ambao pia tumewa consult watakuwepo kwa ajili ya kujadili hayo. Of course kuna nyingine pia tunasema ni sayansi huria, kwa sababu dunia ni kijiji. Sasa tunapofanya utafiti wetu tungependa pia wanasayansi wetu waweze kuwa wabobezi duniani huko. Kwa sayansi huria tunaangalia sayansi inayofanyika Mikocheni kwa mfano hapa iweze kuwa na thamani sawa kule Marekani na kwingineko duniani huko. Kwa hiyo hizo ndo kama maada ambazo zitajadiliwa kusudi zije kwenye ile mada kubwa ambayo tunasema ni mfumo mzima wa sayansi na ubunifu, lakini pia na mchango wake katika kijamii na kiuchumi.
Naye mkuu wa kitengo cha mawasiliano Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia Sylvia Lupembe ameelezea umuhimu wa mawasiliano kwa umma hasa katika kuiendeleza sayansi na teknolojia na ubunifu, lakini pia namna ya kuweza kuibua na kuwatambua wabunifu katika jamii yetu.
Swala hili kubwa sana na muhimu sana kwa taifa letu. Nadhani tumewasikia viongozi, tumemsikia waziri, tumemsikia rais, tumewasikia viongozi wote wakizungumza umuhimu wa science technology, lakini wakizungumza umuhimu wa research na development. Kwa hiyo ninaamini kwa kuja kwenu hapa mtatusaidia sana katika kufurther information hiyo juu ya umuhimu wa teknolojia, sayansi, lakini utafiti kwenye maendeleo ya nchi yetu. Na ninyi ni mashuhuda, mmekuwa mkiandika sana pale ambapo kunakuwa kuna legalega kwenye tafiti katika masuala mbalimbali ya kimaendeleo. Kwa hiyo sisi hatuna kubwa la kusema zaidi ya kwamba kama wizara, mnafahamu wizara inaitwa Elimu, Sayansi na Teknolojia. Huwezi kutenganisha hivi vitu. Huwezi kusema huyu kaelimika wakati hana ujuzi. Na ujuzi sasa hivi ni teknolojia. Kwa hiyo kama wizara, kwa kweli serikali imeona kabisa kuna umuhimu wa kuweka, kukita mguu, kutia umuhimu Lakini kuongeza nguvu kubwa sana katika kuendeleza science, technology na innovation. Na hakuna mahali pengine zaidi ya hapa. Hapa ndio nyumbani kwa sayansi na teknolojia na ubunifu.
Watu 500 wanatarajiwa kushiriki katika kongamano la STICE ambalo litafanyika kuanzia Juni 14 mpaka Juni 16, 2023.
Tunategemea kupata washiriki, makusudio yetu ni washiriki 500, ndio makusudio yetu, na tunategemea kufanyia pale ukumbi wa Mwalimu Nyerere. Hili kongamano ni kongamano la COSTECH chini ya wizara yetu ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Kwa hiyo mfadhili mkuu ni serikali yenyewe, lakini pia tuna wadau kwa sababu tulifanya iwe shirikishi. Kwa hiyo tuna wadau ambao pia wametushika mkono kushirikiana na serikali. Kwa hiyo kwanza, of course, tuna Benki ya Dunia kupitia ule mradi wa HEET, lakini mshawahi kusikia ule mradi ambao unasema ni Higher Education Economic Transformation ambao Mheshimiwa Waziri ameshawahi kusema mara nyingi sana. Kwa hiyo kupitia mradi ule pia kuna ufadhili kwenye hili kongamano, lakini pia benki ya CRDB nao wametushika mkono na UNCDF. UNCDF ni shirika liko chini ya Umoja wa Mataifa. Tumebaki na wiki moja, sasa tarehe 14 ni wiki ijayo, lakini bado kuna wengine wameonyesha nia ila hawajakamilisha michakato ile. Kwa hiyo tutawataja siku wakikamilisha. Nimalizie kwa kuwashukuru kwa mara nyingine. Ni kongamano la kitaifa, kwa hiyo mgeni rasmi ni serikali. Sasa serikali atakuja nani? Tunaisubiri, lakini ni kongamano ambalo ni la kitaifa. Kwanza nasema ni la 8 na lipo kwa mujibu wa sheria ya COSTECH.
Kwa maelezo zaidi tembelea mitandao ya kijamii Facebook, Twitter pamoja na Instagram, bila kusahau YouTube, andika COSTECH Tanzania.